Okay, ngoja niseme hichi kitu. Kwanza nilipofika katika wilaya nilitolewa tarehe 28 Mheshimiwa Rais. Jamani, naomba katibu wangu tawala awasalimie. Ustadh Ubwabwa. Leo kwa kweli sijawahi kuona kidamshi namna hii.
Jamani, karibuni sana Kisarawe. Mimi naitwa Mtela Mwampamba, ni katibu tawala wilaya hii ya Kisarawe. Nilikuja nikawapokea, nikawapeleka pale Mheshimiwa DC, kwa hiyo mimi nikaenda kubadilika. Karibuni sana.
Ndio maana.
Yeah. Karibuni sana.
Wilaya hii inaongozwa na vijana. Ukizungumzia viongozi wakuu, obviously ni kuna mbunge ambaye ni mheshimiwa waziri, kuna mwenyekiti wa chama, lakini kuna DC, katibu tawala ambaye ni yeye na mkurugenzi. Wote ni vijana, ndio maana tuko hivi tulivyo. Yeah. So nilikuwa nasema nini? Uliniuliza swali? Harmonize. So nilivyoteuliwa tarehe 28 mwezi wa 7 na Mheshimiwa Rais, nikaapishwa tarehe 3 mwezi wa 8. Wiki ile ile nadhani tukafanya event ya vijana, ilikuwa siku ya vijana kimataifa. Ndio nadhani Kwangwaru ndio imehappen, yani imehit kabisa. Yani ile nyimbo mimi actually mimi ndo nafanya watu wote Kisarawe wapende Harmonize. Uongo?
Kabisa. Hata kwenye gari yangu napiga nyimbo hiyo.
Kwenye gari yao anapiga nyimbo hizo. Ukiangalia ile gari wote tunapiga nyimbo ya Kwangwaru. Sasa hivi nyimbo ambayo tunaipenda Juliet pale, yule pale ni polisi, eh? Women police yule pale Juliet. Tulifanya pale party ya OCD tukapiga wimbo gani? Kainama.
Kainama na Kwangwaru.
Yes, for sure. Na hatu unafiki, tunasema nini? Tunazitwanga sana. Maanake ukiingia field lazima jamani upige kidogo mziki kwa sababu safari ni ndefu. Ila yetu imeishia pale mbele tu. Ingawa tukiendelea kupata budget serikalini tunaendelea kuweka lami. Lakini Harmonize ana muziki mzuri. Sisi Kwangwaru, Kainama na hii pengine Never Give Up ndo kwa sababu inatuamsha.
Tofauti na vitu vyote ambavyo amefanya Harmonize ulivyoviona na ambavyo haujaviona, nataka umshauri Harmonize vitu viwili tu, tofauti na maneno ambayo umeongea mara ya kwanza. Mshauri Harmonize vitu viwili tu ambavyo anatakiwa kuvifanya, labda yeye alivisahau.
Yaani nitaka niseme aoe lakini nikakumbuka mimi sijaolewa. So huo ushauri naweza nikawa yani siwezi kumshauri mtu hivi mpaka mimi nifanye ndio nimshauri. Na mshauri awekeze Kisarawe, awekeze Kisarawe cha kwanza. Cha pili, yes, karibu awekeze Kisarawe, kuna ardhi ya kutosha, lakini pia kuna maeneo ambayo unaweza kaweka hata kibanda cha chipsi, cha chakula, kwa sababu wageni wengi sasa hivi wanakuja Kisarawe, lakini maeneo ya kula hayatoshi.
Ushauri mkubwa sana.
Hatuna bado hoteli katika eneo hili, lakini tumeanza process ya kufunga geti la Selous. Kwa hiyo watu wanaweza kuingia mbuga ya Selous kupitia Kisarawe kuliko kwenda kupitia mikoa mingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo wekeza ndani ya Kisarawe, ni sehemu salama. Hata kiwanda kama unataka kuwekeza, kuna eneo la viwanda ambalo unaweza kuwekeza. Lakini kingine na kushauri usiache kuwa mfano wa kujitoa kwenye jamii.